Niruhusu niwapatie salamu kwanza za familia yangu, mke wangu anawasalimu katika jina la Yesu.
I'll give you some hints about my family and my children.
Kama hamna wivu na mchungaji, mseme amina na mpige makofi jamani.
Amen. Come on.
Na kanisa tunaloliongoza
And the church that I lead,
nimewaaga dimanche passé
I said goodbye last Sunday,
na wakanisihi sana kuwafikishia salamu kwa wapendwa ambao tutakuwa pamoja nao.
and they said I should greet you all the loved one of Jesus Council,
Kwa hiyo pokeeni salamu za wapendwa wenzenu wa Adonai Revival Church.
beloved one of Adonai Church, send greetings to you.
Bwana atubariki.
May the Lord bless you.
Niruhusu nikusihi tu kidogo usimame mahali ulipo.
Let me say something and you stand where you're seated.
Simama tu mahali ulipo.
Stand where you're seated.
Ninapenda kwanza tuanze tumrudishie Yesu utukufu na heshima.
I want us to give God's glory back,
Maana neno la Mungu linatuambia
because the word of God says
Mungu huketi kati ya sifa ya watakatifu wake.
the Lord is still seated in his glory.
Tumpatie huyu Mungu utukufu wake.
Let's give him back his glory, because you are breathing free and you are alive.
Kama una pumzi ya uhai na kwamba uko hai, mwenyewe mikono yake inaenea yote.
The one who has his or her own limbs, that's why you shall raise up your hands.
Acha nikusihi mahali ulipo umuinulie Yesu mikono yako. Jisikie kumuinulia huyu Yesu mikono yako,
Not just raising God your hands,
kwa maana haukumkosesha shetani kutumika.
because you didn't make the devil to stop working.
Kuzimu imetumika,
Even the spiritual work work, even all the witchcraft, and they even attack you day and night.
wachawi wametumika na wanakushughulikia seriously zaidi ya jinsi unavyofikiria.
Most especially than the way you think.
Kuzimu inakushughulikia sana.
The spiritual down things for you every day.
Kuna maaksida yanatendewa huko na huko,
There are things that come from this way and this way.
zote sio aksida normal, zingine ni aksida zinapangiliwa na kuzimu.
They are not all actual accidents. They are all planned by the devil.
Mapepo wanajipanga kwenye mabarabara kwa ajili ya kukozea maaksida.
Dark spirits, they are all placed on the way to destroy you.
Maisha ya wengi yametoweka, wamepotoka katika dunia hii.
The life of death is always come.
Haiko kwa mpango wa mbinguni, hapana, lakini kwa mpango wa kuzimu.
Not by God's grace, but is the those who didn't die,
Miguu imekatika, wengine mikono imekatika,
the heavens are done, the legs are off, but for you, you are still alive.
lakini wao ungali hai. Kuna mkono usioonekana uko juu ya maisha yako, ndio unayekulinda, ni mkono wa Yesu Kristo.
There is a hand that isn't seen, it is over your life. That's why I call you the hand of Jesus.
Acha uinulie mikono yako huyu Yesu kwa kumtukuza.
Let's raise your hand to God.
Kadiri unavyomuinulia huyu Bwana mikono yako, mwambie Yesu asante.
Oh, hallelujah. Tell Jesus, thank you.
Acha umpepee Bwana wa mabwana, mpepee Bwana wa mabwana ukimpatia utukufu na heshima.
You wave to the Lord of the Lord. Wave to the Lord of the Lord.
Mwambie Yesu unastahili.
Tell thank you, Jesus.
Mwambie Baba unastahili.
Tell God to you.
Mpigie huyu Bwana makofi mingi ya heshima.
Oh, give that God a mighty clap.
Mpatie Yesu makofi ya heshima.
Give Jesus a mighty clap.
Mwambie Yesu unastahili.
Tell God.
Hebu shindikize na shangwe vigelegele kwake Yesu.
Oh, hallelujah.
Piga shangwe na vigelegele kwake Yesu. Mwambie Yesu, hakuna mwingine, ni wewe tu. Hakuna aliye kama wewe. Baba unastahili, Jehova unastahili, maishani mwangu unastahili, familia kwangu unastahili, kanisani mwetu Baba unastahili, Yesu unastahili, Jehova unastahili.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Mwamba imara, pokea utukufu na heshima, maana hakuna Mungu aliye kama wewe.
There's no one else like you.
Baba unatosha, sifa zote ni zako Jehova, utukufu na heshima ni vyako Rabi.
Father, you are all glory belongs to you. All the honor and glory belongs to you.
Wewe ni mwamba imara, wewe ni jemadari, wewe ni bendera ya ushindi wetu.
And you are the Lord and King of the Lord. And you are the King. You are the flag of our victory.
Tunainua ukuu wako juu, tunainua ushindi wako juu.
We raise your goodness above. We raise your Jesus as we say we thank you, Jesus.
Yesu tunasema asante. Yesu tunasema asante. Rabi tunasema asante.
We thank you, O Father.
Utukufu wote ni wako.
All the glory be back to you.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
In the name of Jesus.
Hebu mtakatifu sema amen.
Oh, hallelujah.
Ungali bado ukisimama, tunakwenda kusoma neno la Mungu na baada ya tunakaa.
As we remain standing, we shall read the word of God.
Tunasoma mkitabu cha Joshua,
We shall read the book of Joshua,
Josué chapitre 1er.
Joshua chapter 1.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikusema tusome kwa jina la Roma, nimesema tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna majina yote hayashitui kuzimu, hayatishi kuzimu, na hata jina la Mungu halitishi kuzimu na halitishi mapepo. Ni jina moja tu. Kuzimu wakisikia wote wanaingia mu débandade.
Amen.
Kuzimu wote ikisikia inaingia mu tremblement ya kuzimu. Ni jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana nasema tena tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Je commence par le verset 2, mais je cherche surtout le verset 5. Moïse, je lis en français. Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi. Là, c'est Dieu qui parle à Josué. Que l'Éternel te fasse Josué au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Ah, asema tena Bwana akufanye Joshua katika jina la Yesu.
May the Lord make you to be Joshua.
Mungu akupatie ujasiri wa Joshua katika jina la Yesu.
May the Lord give you the ownership of Joshua.
Anayeelewa aseme amena jamaa.
Whoever understands, say amen.
Nasema tena Mungu akupatie ujasiri wa Joshua katika jina la Yesu.
Tell God to give you the courage like Joshua.
Je répète, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, toi, Josué, lève-toi. Un, passe ce Jourdain. Jordan imewazuia pendant 40 ans. Mais le temps arrive. L'Éternel lui dit, passe, traverse le Jourdain.
Amen.
Que l'Éternel te fait traverser ton Jourdain au nom de Jésus-Christ.
Amen. Amen.
Tout ce qui te bloque, tout ce qui te comme barrière, que l'Éternel te fait traverser au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Usirudi nyuma bali avance et traverse au nom de Jésus-Christ.
Don't go back, just approach in front.
Passe ou traverse le Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Que quelqu'un dise Amen.
Amen.
Someone can say a great amen. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Verset 5. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Joshua mmoja hapa aseme amena.
May one Joshua here say amen.
Nasema Joshua mmoja aseme amena.
May one Joshua here say amen.
Hallelujah.
Amen.
Geukia tu kando yako na umkiria. Haya man. Geukia tu iko pembeni yako.
Tell the one who's close to you,
Mkirie hili neno.
the Lord is going to talk to you.
Mkirie hili neno nataka kusema.
The word that I want to say.
Unajua ulimuongelea na ujasiri.
You said it with a voice.
Unajua Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye mamlaka ya ulimi.
You know the Bible says, death and life is over the authority of the mouth.
La vie et la mort sont au pouvoir de la langue.
Death and life is over the authority of the mouth.
Na ulimi wa mwenye haki
And the mouth of the trustworthy, it can create.
unaumba. Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Mkirie tu ile neno.
When you enter this world,
Sijui niongee mkifaransa au Kiswahili. Swahili. Okay. Mkirie ile neno.
if you understand this word,
Mwambie usitishwe na hayo mazingira unaona.
you never be terrified with the environment that you live in.
Mwambie tena kile mkirie, mwambie usitishwe na hayo mazingira unaona.
Never be scared with the situation that you're in.
Il y a une destinée pour toi.
Yako mbele zako,
There is the destiny in front of you.
na hiyo destiny iko glorious mbele zako
And that destiny is will be a glory to God.
katika jina la Yesu.
In the name of Christ.
Hebu shangilia kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Give Jesus a mighty clap for his glory
Shangilia ukikaa na chukua nafasi yako.
as you take your seat. Amen.
Okay, thème tunakwenda kuiongea
The thing that we are going to talk about,
inasema vers ta destinée, vers ton territoire de destinée glorieuse. Vers ton territoire de destinée glorieuse. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakutakia ninaposema destinée mnaielewa?
amen. If I say destiny, do you understand?
Ha?
Destiny.
Normalement destinée haiko ahadi, ahadi inaingia iko destinée.
Destiny.
Destinée c'est un grand ensemble.
The destiny of the promise.
Ahadi ni petit ensemble inaingia ndani ya destinée. Mais la destinée renferme beaucoup.
The promise, that's the destiny of destiny.
En fait ni grand ensemble mais ambao piko na vitu tofauti mle ndani.
Amen.
Piko ahadi, piko baraka, piko tu vinaingia biko ndani ya destinée.
In destiny, there is a promise, there are blessings, things.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen. Alors nitahitaji sana amina, nitahitaji sana amina yako jamani.
I will really need your amen today.
Niko sema nasikia amina hapa ziko chini sana.
I hear your amens are really down.
Sasa usimbanie huyu Yesu.
God cannot bless this Jesus.
Unajua kuna amina inafukuza mapepo kwenye hivi.
There is amen that can chase away demons.
Ninaongea kama mchungaji juu nakijua hicho kitu.
I'm talking, I know the senior pastor knows everything.
Kuna amina, unaposema amina mapepo ziko around, ziko kando, zinakimbia.
By the time you say amen and the demons besides you can run away.
Vivyo hivyo kuna makofi, unapopiga makofi
That's how. There are the claps that you can clap.
zinavuruga mapepo.
They can even confuse demons.
Nakumbuka kuna wakati mmoja ambao niambia tumeingia, tulikuwa tuko tumeingia muwepo, kasikia nguvu za Mungu zinashuka.
There's a time we're in the presence of God.
Sasa tunaanza piga makofi, nikasikia mapepo inalalamika, acha kutupiga makofi, acha kutupiga makofi.
By the time we started clapping, and we started clapping,
Bwana tusaidie. Kumbe makofi ya mtakatifu Mungu anaibadilisha kuwa mipanga ya kutandika na kuchapa wachawi, ya kuchapa mapepo sérieusement.
the claps of the Holy One, the Lord can make them to be slaps and all the pangas to cut out the demons.
Alors ninaomba tu hiyo amina yako na makofi yako yawe connect mbinguni katika jina la Yesu.
I want your amen to be your claps in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alors ni wasi sana ninaposema amina mnasema amina.
I would like you, if you say amen, just say amen.
Nikisema Bwana yani msitubanie mimi na Yesu amina zenu.
Don't just take this small one.
Na msio wagumu kwa amina zenu.
And don't be hard to say amen.
Hatukuomba franga hapana, tunawaomba amina.
But we just want you to say amen.
Semeni amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ok. Laisse-moi dire ceci. D'abord, va et bats-toi pour prendre possession de ton territoire de destinée. Il faut te battre. D'abord, il faut que tu te lèves. Toka chini na kisha uende upambane. Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Alors, laisse-moi dire que avant de prendre possession, il faut d'abord déposséder les Cananéens. Avant de prendre possession de Canaan, il faut d'abord déposséder les Cananéens.
Amen.
Haelewi Français, anaelewa tu Kiswahili.
Oh, ok.
Elewa peke yangu naweza
Ah, il faut tuende pamoja na wengine. Ndipo tabaelewe Français.
No, interprète ndio hajui Français na anaelewa Kiswahili tu.
My God. Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutajitahidi Mungu atuwezeshe ili tuende mkiswahili, tupatane sote mkiswahili ili tujengane sisi wote.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaongea kwamba
I'm saying that
mbele ya kushikilia Kanani
before entering Canaan,
ni lazima uondoe wa Kanani,
you need to remove the Canaanites,
wanyang'anye wa Kanani, watoshe wa Kanani, kisha ndo ukamate Kanani.
those the natives in Canaan, to remove them so that you can capture it.
Haleluya.
Amen.
Wakanani ni wale wote ambao wanaoshikilia territoire yako
The Canaanites are the one who capture your star
illégalement, yani pasipo haki ya mbingu.
without truth of the heaven.
Hao wanashikilia territoire yako ya destiny.
Those who are fighting for your star.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie kwamba ipo territoire yako Mungu ameiandaa.
Let me tell you that the territory that the Lord has prepared,
Ipo mahali ambapo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
the place that the Lord has prepared for you,
Fasi ambapo upo, sehemu ambapo upo, sio fasi ambapo na sio sehemu ambayo mbingu zimeiandaa juu yako.
the place where you are, the place that you're in, and that's not the place that the heavens have prepared for you.
Mazingira uko hemo ndani sio mazingira ambayo mbingu zimeandaa juu yako.
The environment that you're in, it's not the environment that the Lord has prepared for you.
Ipo sehemu Mungu ameiandaa juu yako, yapo mazingira Mungu ameandaa juu yako, tofauti na hayo mazingira ambayo kunaishi hemo ndani.
There is a place that the Lord has prepared for you. There is the environment that the Lord has prepared for you. Differently from the environment that you're living in.
Alors Mungu akunitoshei.
The Lord wouldn't call a mighty one.
Nimeandika nasema kwamba from Moses generation to Joshua generation. Yani Mungu akutoshe mu generation ya Musa akupeleke mu generation ya Joshua katika jina la Yesu.
Amen. May the Lord move from the generation of Moses to the generation of Joshua.
Anayenielewa aseme amena.
The one who understands that say amen.
Nasema anayenielewa aseme amen.
Who understands say amen.
Musa alikuwa mtu mzuri, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na ahadi nzuri na ameongoza vizuri taifa la Mungu.
Moses was a good person, was a good leader, had a good word, and he really led the God's nation.
C'est un grand leader.
He was a good leader.
Lakini acha niwaambie kwamba Musa alikuwa kiongozi wa kunégocier.
But I want to say that Moses was a leader who used to negotiate,
Yeah, alikuwa kiongozi wa kunégocier.
was a negotiating leader.
Anaongea na Farao, iko na négocier na Farao.
He talked with Pharaoh while negotiating.
Please Farao, turuhusu tuondoke.
Please, Pharaoh, accept us to go.
Please Farao, uruhusu watu wa Mungu waende kumwabudu Mungu wao na kusifa.
Please accept the nation of God to go and praise him.
Yaani alikuwa mtu wa kunégocier.
Was a person who was negotiating.
Wakati Mungu anapomtoa Musa,
By the time Lord removed Moses
anamleta Joshua.
and brought Joshua,
Joshua Mungu hakumfanya mtu wa kunégocier.
God didn't make a person to negotiate.
Joshua alikuwa mu generation ya kupambana.
Joshua was in a generation of battling.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Nasema mtu mmoja sema amen.
He
Alikuwa mtu wa kupambana.
was a person who used to battle.
Wakati mwingine
At the times,
haki yetu, ahadi zetu, yale ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yetu,
our promises, what the Lord has placed in our lives,
hatuwezi kuyafikia kwa urahisi.
we can never reach it easily.
Inaibidi kupambana ili tuyafikie.
We need to battle for it so that we can reach that destiny.
Alors Mungu wa mbinguni akufanye kuwa mpambanaji, akufanye kama Joshua katika jina la Yesu.
But the Lord of the heavens, may He make you to be a mighty person. May the Lord make you to be like Joshua.
Alors, Mungu akuvike roho ya upambanaji katika jina la Yesu.
May the Lord give you the spirit of battle in the name of Jesus.
Nasema tena, Mungu akufanye kuwa mpambanaji katika jina la Yesu.
May the Lord make you to be a fighter in the name of Jesus.
Unajua Biblia katika kitabu cha Warumi
You know the Bible in the book of Romans,
sura ya 8 verset 37, 37.
chapter 9, chapter 8, verse 37.
Sasa,
It says,
tuko zaidi ya washindaji.
we are more than a winners, more than conquerors.
We are more than a conquerors.
Yeah.
Sisi ni, nous sommes bien plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés.
We are more than conquerors.
Sisi tuko zaidi ya washindaji kupitia yule ambaye aliyetuita.
We are more than conquerors through the one who called us.
Acha nikwambie jambo hili.
Let me tell you something.
Kadiri ahadi zako zilivyokuwa nzito,
How your problems or your Promises are hard.
Kadiri ahadi zako ziko kubwa,
Your promises are big.
jua kwamba vita vyako vitakuwa vikubwa na vizito vivyo hivyo.
Just know your battles will be very heavy.
Sio vyote utafikia kwa urahisi, hapana.
We shall not reach that place very easily.
Vingine utapambana navyo serieusement
There are things that you're supposed to fight with so that you can reach them.
ili uweze kuvifikia. Hapa Mungu anaitia Joshua,
Here God called Joshua.
lakini ni ahadi ambayo Mungu ameongea na babu yao Ibrahimu.
But the promise, God said it with your father Abraham.
Mungu amemwahidi Ibrahimu
God promised Abraham the nation.
taifa, na taifa litakutoka hemo ndani.
And the nation will come from you.
Mungu ameliahidi nchi.
The Lord has promised the nation.
Mungu akawaahidi nchi ya Kanaani.
And the Lord promised them the nation of Canaan.
Hii ni ahadi Mungu ameifanya kupitia Ibrahimu.
The Lord made that promise through Abraham.
Ibrahimu akatoweka paka kuja Isaka.
And Abraham died, Isaac came, and the promise continued.
Ahadi kaendelea. Isaka akatoweka paka kuja Yakobo.
And Isaac died, came Jacob.
Ahadi kaendelea mpaka wamejikuta katika nchi ya Misri.
The promise continued. And they found them in the land of Israel.
Hawa watu wako mazingira mazito, lakini zipo ahadi juu yao.
These people. And they were in the bad situation. But they have the promise over them.
Wako maisha mazito sana.
They are living a hard life.
Miongoni mwa wale ambao walikuwa pamoja nao katika nchi ya Misri, ni hawa ndio walikuwa na maisha mazingira mazito.
In the midst of them that were with them, in the land of Egypt, those were the one having a hard life.
Wanafanana kuwa vibaya kuliko wengine wote.
They look bad than others.
Wako mshida, wako mateso kuliko wengine wote.
They are in trouble, they are suffering than others.
Lakini hawa hawa ambao mazingira wako ndani ni mazito, ahadi za mbingu ziko juu yao.
But those who are in a bad environment, they have blessings on the blessing of the heaven are over them.
Na Mungu amewaahidi ya kwamba kupitia taifa hili mengine mataifa yatabarikiwa kupitia taifa hili.
And the Lord has promised them that through this nation, other nations will be blessed through this nation.
Si mtu mmoja aseme amena?
Amen.
Anayepitia mazingira mazito na kusi ufunge macho ya mwili, bali Mungu akupatie kufungua macho ya roho.
Never go through hard times. I want you to close your eyes. By the time you open the spiritual eyes, you know at time problems
Unajua wakati mwingine magumu inatupatia kupapasa ulimwengu wa roho na kuona huyu mtu, ahadi nzito ziko juu ya huyu mtu,
gives us to search in the spiritual realm and to see this person, the promises that are above this person.
yule ambaye mbingu ziko na mpango juu yake,
The one that heavens have plans for you,
na jinsi ahadi ni nzito.
and how the promise is heavy.
Huyu mtu mara mingi anapitia magumu mazito sana,
This person at times can go through heavy problems,
na hii ni dalili inadhihirisha kwamba huyu kuna wingu la baraka liko juu ya maisha yake, kuna wingu la ahadi zilizokuwa kubwa ziko juu ya maisha yake.
and it means that this person, there is a blessing over his life. There are so many mighty promises over his life.
Alors magumu yasikupeleke, mazingira yasikuvunje moyo, ingawaji inaumiza, ingawaji inavunja moyo, lakini vikupatie kuona ulimwengu wa roho, mpango wenye mbingu iko nao juu yako.
So may the problem never take you. May the environment never break you. Maybe they can be hurting, though they can break your heart. But let me tell you, there is a spiritual realm which the heavens have over you.
Alors Mungu akunipatia ujasiri kama wa Joshua katika jina la Yesu.
The Lord will give you passion of Joshua in the name of Jesus.
Mpaka imefika wakati wa Musa,
By the time we reached the Moses,
Mungu anakutana na Musa kwenye mlima wa Horebu,
the Lord said to go and meet Moses on Horeb Mountain, or on the Mount of Sinai.
ndio mlima wa Sinai. Mungu anamwambia, nimesikia kilio cha taifa langu,
And the Lord said, I've heard the crying of your nation.
ninakutakia na wewe Mungu asikie kilio chako katika jina la Yesu.
May the Lord hear your cry also this day.
Nasema nakutakia na wewe Mungu asikie kilio chako katika jina la Yesu.
I say today I want the Lord to hear your cry.
Unajua kuna wakati tunapitia mazingira mazito.
You know, at times we go through so many problems.
Wakati mwingine tunalia,
At times you can cry.
tunalia, tunalia
We cry and we cry
ajili ya mazingira ya maisha tuko tunapitia humo ndani.
due to the environment that we're going through.
Unajua mara mingi sipendagi kanisani pakuja mtu akushuhudia vizuri tu.
At times there is a person who can testify very well.
Kuna mtu anasema kwa madhabahu anamwambia namshukuru Mungu,
I stand and say, I thank God.
mimi silalaka njala.
For me, I never sleep hungry.
Yaani wewe hauna ushuhuda na huyu Mungu.
You think that you're God.
Hakuna vile Mungu alishakupitisha ndani ili ajitukuze kwa maisha yako.
The Lord has never made you to pass that life.
Kweli mimi silalaka njala.
Hey, me, I've never slept without eating.
Mungu wangu ananipenda. Utafikiri wewe analala njala, Mungu wao hawajui na Mungu hawapendi.
Hey, you think those people who sleep without eating, their Lord doesn't love them.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuna maushuhuda yenye sio maushuhuda, sio ya kujenga hata watu.
There are some testimony that cannot even build people.
Kama haujalia wewe nyamanza.
If you haven't cried, just remain seated.
Jukulia haiko laana.
Because crying is not a curse.
Anayelia, narudi kusema kulia haiko laana.
To a crying is not a curse.
Ni lazima neno la Mungu litimilike juu ya huyo mtu.
It is a mercy of what has to be fulfilled.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3
The book of Ecclesiastes 3,
kinaongea kila kitu kinachotokea chini ya jua
it says, whatever happens under this sun comes with its time.
kinakuja kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa.
There's a time to go born and a time to die.
Verse ya 4 inaongea kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati wa kucheka.
The fourth verse says, there's a time to cry. There's also a time to smile.
Yaani kabla Mungu akuingize wakati wako wa kucheka,
By the time the Lord makes you to enter the time of making you to smile,
kabla Mungu akuchekeshe, Mungu anamaanisha machozi itatangulia mbele ya kucheka.
it is a must. You're supposed to cry fast.
Na nasema Mungu kwa yeyote ambaye kunapitia kipindi cha kulia,
Now, I don't say, but every time you go through the process of crying,
Mungu akuandalie kipindi cha kucheka kule mbele katika jina la Yesu.
may the Lord prepare you a process of smiling.
Nasema yeyote anayelia usimalizie machozi, hapana.
Whoever cries, don't continue crying.
Lakini Mungu akuandalie kipindi cha kuchekeshwa katika jina la Yesu.
But the Lord prepare you the process of smiling.
Semeni amen.
Say amen.
Na huyu Bwana anasema nitawapanguza machozi.
And this man say, I'll wipe away your tears.
Anayepanguza machozi ni yule ambaye amelia.
Whoever wipes the tears, the one who cried.
Yaani mwenye ahadi za mbingu
So where there's the promise of the heaven, it is a must you need to cry.
ni lazima alie. Ndio maana tunalia.
Because that's why we cry these days.
Tunalia, we cry, nous pleurons.
We cry. Amen.
Tunalia.
We cry.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua tunazoea sisi wachungaji kuona waamini ndio wanatukujia.
You know, at times we can see servants coming.
Wakifika kwenye miguu yetu wanalia na sisi tunawaacha.
They come while crying. And we just leave them.
Huwa waamini wanawazia kama na sisi hatuliaki.
Those who believe you didn't see how they are crying.
Acha tuwaambie kwamba na sisi tuna vile vinavyotupiga vinatubomoa sawa sawa.
Let me tell you, even us, we have even things that can make us to go down.
Kuna mazingira tunayoyapitia yanatugonga sawa sawa, yanatulilisha, tunalia.
There are situations that we go through also. And we have also cried.
Hatuwezi lilia mbele zenu, lakini tunapopanda mbele za uso wa Bwana, tunajimimina mbele za Bwana, tunajivua mbele za Bwana, tunamimina machozi yetu mbele za Bwana, tunalia.
We cannot cry in front of you. By the time we come at the altar of God and we bow down and we come to God, we start crying to God. We also cry.
Yule aliaye ni yule iko na ahadi za kuchekeshwa kesho.
The one who cries, the one who had the promise to smile tomorrow.
Alo, yule ambaye iko analia leo, namwambia Mungu amwandalie wakati wa kucheka katika jina la Yesu.
And the one who was crying today, I pray God to give you a procedure of smiling tomorrow.
Nasema Mungu wa mbinguni amalize kipindi chako cha kulia, na Mungu akuandalie kipindi cha kuchekeshwa katika jina la Yesu.
May the Lord of heaven give you a process of smiling. Amen. Amen.
Atakapokujibu utacheka tu.
By the time he replies, you will smile.
Na kutakia Mungu akujibu.
I want the Lord to reply you today.
Na Mungu akutoshe kipindi cha kulia katika jina la Yesu.
To remove your process of crying this hour.
Mungu akuandalie kipindi cha kuchekeshwa katika jina la Yesu.
May the Lord give you a session of smiling.
Alors Mungu anamwambia mtumishi wake Musa, nimesikia kilio, nimeona mateso ya taifa langu.
And the Lord said to Moses, I have heard the crying, I have seen the suffering of your nation.
Mungu ayaone mateso yako katika jina la Yesu.
May the Lord see your suffering today.
Mungu asikie kilio chako katika jina la Yesu.
May the Lord hear your prayers today.
Jamani, tunaomba Mungu anayesikia.
We pray the Lord who hears.
Tuombapo Mungu anasikia.
We pray to the Lord who listens.
Tunapomlilia Mungu anasikia.
Whenever we cry, the Lord hears.
Kuna yule hata kuchekelea kama watu.
They are the one who want to like God.
Usililie wanadamu.
Don't lean on people.
Wanadamu tunawalilia kisha wanatutangaza mahali pote.
We do for human and they can even talk to us.
Unamwelezea magumu yako ukitazamia msaada, ukitazamia na faraja kwake.
You tell them your problems, you lean on the person. You lean to the happiness.
Unamsikia amekutangaza sehemu zote.
Tomorrow you see they have backbited you and you be encouraged more.
Unavunjika moyo tena zaidi. Kama unaweza, funga kinywa chako kwa wanadamu.
If you can, close your mouth.
Msogelee huyu Bwana wa mabwana.
Come approach to the Lord of Lords.
Wakulilia ni huyu Bwana wa mabwana.
You're supposed to cry to the Lord of the Lord only.
Kuna yule aonaye machozi ya wenye haki,
You know, the Lord who wipes away the tears of the one who
anayashika na anayaweka, na kuna wakati anayakumbuka yale machozi.
takes them and he can wipe them away. Never remember those tears again.
Bwana akiyakumbuka, hutabaki tena yule yule.
If the Lord remembers you, you never remain the same.
Hawa watu wana ahadi kubwa, ahadi za mataifa wanazibeba, lakini wako kipindi kizito na wamelia miaka ya kutosha.
These people had a big promise, the promises of the nation. They go through hard times and they cried for so many years.
Machozi yao Mungu akiyaweka.
And God kept on keeping their cry.
Hii siku rendezvous hii ya mlima wa Sinai, ndio Mungu anamwongelea Musa.
These days, the rendezvous of the Mount of Sinai, that the Lord said to Moses, I have heard the cry of your nation.
Nimesikia malalamiko ya taifa langu, nimesikia kilio cha taifa langu, nimeshuka ili niwaokoe.
I have heard the cry of your people. I have come to save you.
Nasema huyu Yesu ashuke juu yako na akuokoe na watesi wako katika jina la Yesu.
Come. May the Lord come to you, sir, to redeem you over your enemies.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Mungu anamtuma Musa.
The Lord sent Moses.
Musa yende akaongee.
Moses to go and speak.
Akaenda kuongea na Farao.
And went and talked to Pharaoh.
Mazungumzo yote na Farao
And all the conversation with Pharaoh, it was Moses.
ni Musa iko anaongea na Farao. Musa anaongea na Farao.
Moses talking to Pharaoh
Ana negotiate na Farao.
and negotiating with Pharaoh.
Mpaka kisi panakuja zile pigo 10.
And they came, the 10 plagues.
Ingali manegociation ya Musa pamoja na Farao.
It was negotiation between Moses and Pharaoh.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Tanke pangali mazungumzo na Ibilisi, pangali manegociation na Ibilisi,
At times you can be conversing with the devil. They have conversation with the devil.
hutafikia malengo Mungu alipanga juu yako.
You think that the things that are planned over your life.
Jamani, hatukupewa roho ya negotiation.
We were not given the spirit of negotiation.
Tulipewa roho ya kupambana na kupambana ndani ya ushindi katika jina la Yesu.
We were given the spirit of battling and to battle in victory in the name of Christ.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Musa alikuwa mtu wa kunegotiate.
Moses was a person who used to negotiate.
Lakini Joshua alipokuja
But by the time Joshua came,
hakukuwa muda kwa mtu wa kunegotiate.
he didn't have time to negotiate.
Joshua ilikuwa ni kupambana, anapambana, anashika.
Joshua was to battle and fight and war.
Aya, acha nikutakie territoire yako yenye maadui wameshikilia.
Let me say that your star that the enemies have captured.
Mungu akupatie roho ya upambanaji.
I know the power of fighting.
Usiachie maadui wako kushikilia territoire yako.
Don't let the enemies to capture your star.
Usiachie maadui wako kukaa ku territoire yako.
Don't let the enemies to sit in your territory.
Unajua kuna wachawi wanatuingilia mu territoire yetu na wanakaa, wanashika na wanamiliki.
There are those which came in our community and they are seated and they have captured and they want to take it.
Kuna wenye mapepo wameshikilia baraka zao na wamezikalia emo ndani na wamezimiliki.
The demons have captured their blessing and they have sat them and they want them to vanish.
Mwenye baraka anaishi kitofauti na vyenye Mungu alimwandalia.
The one who is blessing will live differently.
Ninaongea mambo ambayo ninajua.
I'm saying things that I know.
Kuna wengi ambao tumejua, kuna wengi ambao tuko nao wameishi maisha ambayo sio yenye Mungu aliwaandalia, mpaka wakati tumeelewa hili jambo.
There are people that we know. There are those who have, we have. They are living life that the Lord hasn't prepared for them. Till the time we have understood this thing that
Shetani ametumia watu, shetani ametumia watu wanafanana kama vile marafiki.
the devil uses people. The devil uses people.
Wengine mna marafiki wa karibu sana, na hawa masiri zenu mnawapatia nao zote.
You have those close friends of yours, and you can give all your secrets.
Acha nikwambie kwamba si wote ni wema kwako, na walio karibu nawe si wote ni wema kwako.
Let me say, they are not all your friends are good to you. Even though the relationship that you have is not good.
Kuna wale wanakujificha ndani, lakini hawa hawa ndio kukuangamiza kule mbele.
There are those who need to hide inside, but those are the one who will destroy you in future.
Alors, Mungu wa mbinguni akunipatilie esprit de discernement, roho ya upambanuzi, ya kuelewa walio wema na wasio wema.
May the Lord of the heaven give you the spirit of understanding, the spirit of knowing, understanding the good or not good.
Wengine ni vigumu sana kuwaelewa, wanaotuzunguka ni vigumu sana kuwajua, lakini kwenye macho yako hayaweza kaona.
Others, it's really hard to understand. Those who are surrounding you, it is really hard to understand them. But where your eyes cannot see, Jesus be your eyes to see the things.
Yesu awe macho yako katika jina la Yesu. Nasema kwenye macho yako yanarudilia hapa karibu, Yesu akuonee mbali katika jina la Yesu.
Say, where your eyes cannot see, may the Lord be the eyes that can see farther.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mapepo yanakalia mambo ya watu, ahadi za watu, baraka za watu, na wamezichukua wamezibeba.
There are demons that are in the plan of people, the promise of the people, blessings of the people, and they have captured it and they have taken it.
Kuna wengine wamechukuliwa nyota zao na zikapelekwa.
Even others, their stars have taken away.
Wengine ndio wanazitumikisha, zinawawinisha kule.
Others, they are just using them and they are prospering it.
Si Mungu wa mbinguni akupatie roho ya upambanaji, upambane ili haki yako ikurudilie katika jina la Yesu.
But the Lord of the heaven give you the spirit of battling, and you battle so that what is yours can be come back.
Nasema pambana na vyako vikurudilie katika jina la Yesu.
Battle so that what is your desire can be returned.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hapa Mungu anamwambia Joshua,
Here God says to Joshua,
mtumishi wangu Musa amekufa.
your servant Joshua has died.
Simama Joshua.
Stand up, Joshua.
Ufete Joshua ameandaliwa.
And Joshua was prepared,
Alikuwa pembeni ya Musa akitumikia mafuta ya Musa.
was under the anointing of Moses,
Alikuwa mwaminifu kwa kila kitu kwa Musa.
was trustworthy with over everything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina Mungu wa mbinguni wanipatilie kukaa kwenye mafuta ya mtumishi wa Mungu Mandus katika jina la Yesu.
The Lord has given you the prosperity to sit under the anointing of Mandus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa alitumika na Mungu kwa kipindi chake.
Moses worked in his period,
Ametumika na Mungu kwa kipindi chake.
worked with God in his period,
Wakati unafika kipindi kinachosalia
and the time came. The remaining time is not for Moses.
haiko cha Musa, haiko cha kunegosie.
It's not a time of negotiation.
Kuna wakati Mungu anatuachia tunapita mkipindi, tunaongea na watu, tunadili na maadui, tunadili hata kuna wenyewe wanatuendea kwa wachawi na tuwajui, na wengine tunawajua.
There is a time you go through a problem. We talk to people. We deal with even enemies. Those who go to the witchcraft without knowing.
Kuna wakati Mungu anaturuhusu tunaongea nao, lakini kuna kipindi Mungu anasema sane azeyatosha.
At times God asks us to talk to them. There is the time the Lord said, forgive them.
Muda wa kuongea unatosha, ni muda wa kusimama na ni muda wa kusema yatosha.
The time of speaking is enough. It's the time to stand now. It's the time to say it is enough.
Kuna maisha ambayo shetani anatupropose, amekalia vyetu na amevikaa na vingine amepeleka.
There is a life that the devil has proposed to us. Our blessed goods which are in front of you, they are good.
Kuna wakati huyu mtu anapaswa kuelewa kwamba huyo muda ya mwambie shetani yatosha.
The one can understand that to tell the devil that, say to the devil that it is enough.
Kumbuka.
Remember.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama na ujasiri.
Stand still.
Kuna mambo yaliyo yako hutayafikia kwa urahisi.
There are things to you which you never reach on them easily.
Hutayafikia kwa kunegosi.
But you never reach on them while negotiating.
Itakubidi upambane.
It is a must you need to battle.
Musa alikuwa mtu wa kunegosie, lakini muda unaofika sio muda wa kunegosie.
Moses was a person who negotiated. But the time came when it's not the time of negotiating.
Ilimbidi Mungu amtoshe Musa.
It's a must the Lord to take away Moses.
Mungu akaona mtu mwana ndani yake kuna roho ya kupambana imo ndani yake.
And the Lord saw someone, a person who the there is a spirit of battling, was already prepared and also be ready.
Amekwisha andaliwa na amekwisha kuwa mûr. Ashafikia maturity.
He's now in maturity.
Mungu akamchukua Joshua akamtia pale.
And the Lord took Joshua and placed him there.
Biblia inatuambia
The Bible says that
Adamu wa kwanza
the time of Abraham,
ni nani huyu? Okay, Adamu wa kwanza naye alikuwa wa kuongea, naye alikuwa wa kunegosia.
the first Adam was also a person who used to negotiate, was also negotiating.
Ndio, na hapo na mwalimu toka ubavuni alichukua muda wa kwenda kunegosia na shetani.
That's why Hawa came from the took time to negotiate with what? With the devil.
Alichukua muda wa kwenda kunegosia na Ibilisi.
Took time to come and negotiate with the devil.
Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, yeye hakuwa wa kunegosia.
But the second Adam, who was Christ Jesus, wasn't a person to negotiate.
Kwa hiyo shetani ameingia pote, alibomoa.
You see, he broke all.
Nasema tena, kwa hiyo shetani ameingia pote, huyu Adamu wa pili amebomoa, ameutosha ufalme wa shetani, amemondoa shetani.
This second Adam broke, removed the kingdom of the devil, removed the key from the devil.
Kwenye alikuwa anafika pote shetani amekaa.
Wherever he reached where the devil sits, this second Adam
Huyu Adamu wa pili anadetrone ufalme wa huyu Ibilisi, anautosha na upomoa na utupa nje.
can destroy and remove it, destroy it, and throw it away.
Semeni amen.
Amen.
Sisi ambao tumeitwa na huyu Yesu,
The one who are called with this Jesus,
tumeitiwa kuwa na nature kama huyu Yesu Kristo.
we are called to be with the nature of Christ.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Hakutupatia roho ya kunegosie.
He didn't give us the spirit of negotiating.
Hakutupatia roho ya kunegosie.
He didn't give us the spirit of negotiating.
Anatuambia katika Mathayo 16:19, tazama ninawapa ufunguo, ufunguo wa ufalme.
It says in Matthew 16:16, behold, I give you a key, the key of the kingdom.
Semeni amen.
Amen.
Utakachofunga hapa duniani na mbinguni kinafungwa, acha niseme na kuzimu kinafungwa.
Whatever you close in here, even the heavens will be closed. Even also in the dark room, and whatever you open with it, in the heavens will be open.
Na utakachofungulisha hapa duniani mbinguni kinafunguliwa, niseme na kuzimu wanaachilia.
Even also in the dark room is also dark open.
Yaani hakutupatia roho ya kunegosia na ufalme wa giza.
It give us the spirit to negotiate.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Katika Luka sura ya 10 mstari wa 19.
In Luke 10, verse 19,
Huu ni Yesu tena anaongea.
here Jesus says, behold, I've given you a key.
Tazama ninawapa nini? Ninawapa mamlaka.
I've given you authority.
Tazama ninawapa mamlaka.
Behold, I've given you authority.
Nasema pokea hayo mamlaka katika jina la Yesu.
May you receive that authority in the name of Christ.
Nasema tena, pokea hayo mamlaka katika jina la Yesu.
Receive that authority in the name of Christ.
Nasema pokea mamlaka ya Yesu katika jina la Yesu.
Receive Jesus' authority.
Tazama, ninawapa mamlaka,
Behold, I've given you authority.
hapana ya kunegotiate.
Not the authority to negotiate.
Sasa ninawapa mamlaka ya kukanyaga, ya kuponda.
Giving you authority to step, to crush.
Semeni amen. Sasa ninawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka.
Amen. I've given you power and authority to step on snakes,
Anapoongea nyoka, anafanya allusion mu jardin ya Eden.
to the snake. It doing something which was done, it would have done the Garden of Eden.
Yule nyoka ambaye baba yetu Adam, mama yetu Eva amenegosie naye, akamshinda Adamu, akamshinda Eva.
Our father and mother Adam and Eve, whom negotiate with, and won Adam and Eve.
Sisi Yesu anatuambia ninawapa mamlaka.
But we, Jesus said, I have given you authority.
Ile nyoka imemshinda baba yetu Adamu, ninyi nawapa mamlaka hapana ya kupambana nayo.
That's so that he cannot capture you. But I've given you authority not to fight with it.
Sasa ninawapa mamlaka ya kuikanyaga na kuiponda.
No. But I've given you this authority to crush it and beat it down.
Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amena.
May someone say amen.
Ninasema pokea hayo mamlaka katika jina la Yesu.
May you receive that authority in the name of Jesus.
Ninaongea mara tena, pokea mamlaka katika jina la Yesu.
I want those who receive the authority in the name of Jesus.
Wapendwa, unajua huyu ibilisi hatanii na sisi.
But this devil will never capture us.
Ndio maana na sisi hatuna budi ya kutania pamoja naye.
That's why for us we don't even have power to be with him.
Niko hapo nyumbani,
I was there at home
ninamwona binti mmoja
and I saw a girl
alikuwa ni kiongozi wa vijana
was a leader of the youth
kanisani kwetu.
at the church where I live in.
Akafanya harusi.
And she made a way
Baada ya kufanya harusi
after
akafanya miaka 4 pasipo kupata mtoto.
4 years without conceiving.
Wakati kwa naomba Mungu
By the time she used to pray to God,
ili Mungu amuonee huruma
so the Lord can feel pity over her,
na huyu Mungu aintervenir mu situation yake,
and the Lord can battle in his situation.
akashikwa na magonjwa.
And disease came, and the disease came.
Akashikwa na magonjwa. Alipokwenda kwa mganga
By the time she went to the hospital, at the hospital,
Kukira Hospital, walipopitisha mskanea
by the time they went through the scan,
hapo alishakuwa tabani sana na magonjwa.
the lady was really ill with the sick.
Alipopita mskanea wakamkuta yuko na mafibron ndani mtumbu
And after the scan, they found fibroids in the stomach,
na ndani mule mule zimetokea mbona ni kansa.
and then they have increased with cancer.
Huyu dada alikuwa mwaminifu sana,
This lady was really trustworthy to God,
ikawa kilio kilio tele.
and it became crying, crying.
Bwana tusaidie.
Amen.
Nataka kukuambia kwamba shetani hana huruma na wewe.
I want to tell you that the devil doesn't have anything good on you.
Shetani hana huruma na wewe.
Doesn't have anything good on you.
Na wewe usiwe na huruma naye katika jina la Yesu.
And you're not supposed to feel pity on him also.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hali ikaendelea kuwa mbaya.
And the situation continued to be bad.
Ni mtu mwenye iko mu hali ya, alikuwa mfamilia ya waheshimiwa huko Bujumbura, Burundi.
She was in the family of the people who were really honored in Burundi.
Hali ikazidi kuwa mbaya
And the situation continued to become worse.
mpaka akajikuta mazingira yenye vinashindikana, iko anajisikia kama na kifo kile kinamsogelea.
Till she reached a time and saw she's in a bad environment and thought that she's dying.
Aliporudi kwa mganga wakamwambia
By the time she went back to the hospital and they said,
kansa imekwisha kamata matrompe.
the cancers have already ate all the intestine.
Akamwambia haraka sana
And they said very fast,
wakukimbize wakupeleke India,
she was supposed to be admitted to India.
kama hataweza fika juu ya hali ishakuwa hivyo,
And if you don't reach when the state is in that position, you need to go to Kenya
wampeleke Nairobi. Wajaribu, wajaribu, wapime, wajaribu kama piko chenye wanaweza kaokoa.
to try, just try, to try.
Lakini mkaratasi wakamwandikia barua ya transfer,
If they can save her. On the estimate, they wrote the transfer later.
wanamtransferia kwa hizo hospitali.
They transferred her to the hospital.
Pesa wanazo,
They had money.
za kumsafirisha.
for the journey.
Lakini niwaambie kwamba pesa ziko na kitu zinaweza zikafanya mu maisha,
But money can do something over life.
lakini kuna yale ambayo pesa haziwezi zikafanya.
But there is something that money cannot do.
Sema,
Amen. Amen.
sema amen.
Amen.
Pesa zikamsafirisha, wakamfikisha, wakampeleka Kenya juu ya kuogopea akiendelea nje juu safari ndefu anaweza kafilia mjini.
And the money journeyed hard because the journey was really long.
Alipofika pale
By the time she reached
Kenya,
in Kenya,
walipomtia kwenye kitanda cha upasuaji,
by the time they placed her in the theater,
walipomwangalia kwanza wakamwita mume wake juu asaini
they observed her and they called the husband.
karatasi za mabarua za wadokta Burundi wameandika, wanaambia kwamba hata kufa na zaa, hata zaa tena.
The document said that she will die but will never give birth.
Jambo la pili, kansa inaweza ikamuua kwa muda wowote, atakufa.
Secondly, cancer can take her by any time.
Walipofika huko Kenya
So by the time they reached in Kenya,
kwa nyumba ya upasuaji, waganga wako pale, wakaona hali ni nzito,
in the theater, and the specialists, they were there and they saw the situation was really critical.
ndio wakamwita mume wake
And they called the husband
na mkubwa yake, dada yake
and even the senior sister
alikuwa mwatawala wa Burundi, akamwambia wakuje wasaini.
who was there in Burundi. And they told them to come and sign.
Juu wanaona kwamba hali iko mbali nzito, anaweza kaendea humo ndani.
Because they saw the situation of the woman was really critical.
Sasa mume anataka kusaini, yani anasaini ili batoshe matrompe ya mke wake.
By the time the woman wanted to sign so they can remove all the problems of the woman.
Hawajapata mtoto, yani mume anamaanisha kwamba, wanamaanisha kwamba kutosha matrompe hata kufana za tena.
They haven't got the child. I believe that saying that to remove all the ovaries, the woman will never conceive.
Mimi wanamuuliza, anasema pale nimkose mke wangu, afadhali tukose watoto.
But they say, for me to lose my wife, let us fail to get children.
Si Mungu awanipatilie wanaume roho kama ya huyu mume, lakini
May the Lord give men that heart.
siamini kama wote wanaweza wakaelewa hivyo. Pahali nikose mke wangu,
For me to lose my wife,
afadhali tukose watoto.
it is better for us to lack children.
Nafikiri sio vya wote hapa.
I think it's not for everyone.
Bwana tusaidie.
Amen.
Na hii nayo ni roho ya ujasiri jamani.
This is also a mighty heart.
Kiko mvi mmoja wapo nilimpenda sana huyu mume sana.
I really love this husband of the other woman.
Sasa anachukua kalamu anataka kusaini mbele ya wadokta.
And took a pen, they wanted to sign in front of the doctors.
Mke akamwambia unataka kufanya nini?
And the sister said, what are you going to do?
Anambia mke wangu, pale nikukose wewe afadhali tunakosa watoto.
And said, for me to lose you, maybe let us lose the children.
Ni lazima kufanyia operation watoshe matrompe.
It is a must you need to be operated and to remove all.
Mke akavaa ujasiri.
And the man wore the mighty person.
Akamwambia usisaini.
And said, no, don't sign.
Usisaini.
Don't sign.
Daktari anauliza, anasema, anambia, anasema asisaini.
The doctor said, you said? They said, I should not sign.
Kisha linalofuata ni nini? Anambia mnitoshe hapa kwenye hospital.
And what was it? Remove me from this hospital.
Mnirudishe Burundi.
Take me back to our home country,
Mnifikishe mpaka kwa mchungaji wangu.
to my senior pastor.
Alitumia neno anasema, yule Mungu nimemuona ametumika kwa Baba Die.
She used to say that the Lord has seen working to that pastor.
Huyu Baba Die mwana ongea hapo
The guy that she talked about
ni mume waliyekuwa vice president wa wamama.
is a husband to the one who used to be the vice president of the woman.
Naye alikuwa wakati wake alikuwa msituation yenyewe ameshikwa na kansa ikakamata kifua chote.
Also was in a situation in the chest cancer.
Pakaja wa specialist wa Rusi Burundi wa kutibu kansa.
Specialist came in Burundi to test cancer, to treat cancer.
Walipofika kwake, walipomfungua kifua kuanzia huku mpaka kote palishaoza.
By the time they reached to the place, by the time they opened the chest, from the sternum to down, it was all rotten.
Sasa alimpitisha mskaniro akuta ni kanseri isha vyote vishaoza.
Cancer was taking away the chest.
Kitu alimwambia mu 2 mois atakuwa alishakufa.
The thing that they said, in 2 months, you'll be gone.
Alors Mungu akanitumia, tulikuwa tunamaliza louange, sifa na maabudu.
And the Lord used them, finishing praise and worship.
Sasa nafika nyumbani ninalala, niko namshukuru Mungu, niko mshambre ninalala.
Reached to my place, I was sleeping. I'm thanking God. I'm in my room sleeping.
Napenda sana kulala sana, niko naomba.
For me,
Bwana sifiwe sana.
amen.
Napenda sana kulala niko naomba.
For me, I really love sleeping while praying.
Huwa hata samedi nalala kanisani. Mimi silala nyumbani, nalala kanisani juu ya kuombea ibada.
For me, I sleep on Sunday, just praying on the Sunday.
Ibada na anga la kanisa la watu walio kanisani.
Dance with the church and all people.
Silalaki nyumbani, kila samedi nilimtolea Bwana.
I don't sleep every Saturday. I give it to God.
Alors sasa niko naomba na mshukuru Mungu, nikasikia par parole de connaissance, sia nenda mu hospitali ukamkute Baba Die.
Until when I'm praying and I'm thanking God, I heard a presence. Go to the hospital and find something.
Kuna jambo nakwenda kutenda kwa ajili yake.
There is something that you're going to do over the person.
Nilipofika
By the time I reached to the hospital, I found the mother and the four children beside
pale nikakuta mama na watoto wanne wako wote wako wanalia. Kwa ajili tu ya message ya daktari aliwaambia
for the message that they say that
hana miezi miwili haitafika hajakufa.
2 months won't reach when you're still alive.
Na mama na watoto wote wakaingia mkilio.
Even the woman started crying.
Alors sana fika pale kutana wako wanalia.
By the time I reached them, and I said, go out.
Nikamwambia watoke nje. Mama tu ndo abakie pale.
The woman remained.
Mama akabaki pale.
The woman remained.
Nikamwambia mtoshe, mtoshe hiyo na vazi walimtia hiyo.
They said, remove all the clothing.
Neno ananiambia baba, hauwezi ukaviangalia urudie tena kula, hautakula tena.
And they said, Father, you cannot see them and go back when you eat.
Nikamwambia mama, hii haikuwa affaire yako, ni affaire yangu mimi na Yesu.
And they said, woman, this is not something to you, but it's me and God.
Ndo akamsale mvua, nikakutana hii kifua chote mpaka hukutumu.
Just the chest to the stomach.
Bilishaoza, viko vile bishakuwa hizi nyama zote zishakuwa vere, vile vitu ya vere vile tunaona hata mnani maji.
They have already rotten. I think they are just green. Whatever we see, they all in the water.
Vyote vishakuwa vere.
It's now green.
Nikakamata nikatia tu mkono ndani.
I just placed my hand in them, and I captured the word of Christ.
Nikakokota neno la huyu Yesu. Mathayo 16 mstari wa 17 na 18.
In Matthew 16, verse 17 to 18.
Tazama ishara zitakazofuatana na watakaoamini.
Behold, the signs will follow those who believe.
Ishara, Yesu anasema, Yesu anaongea ishara tano.
See the five signs.
Ishara la kwanza, ishara la pili, ishara la tatu, muujiza wa nne, wa tano.
The first sign, the second sign, the second miracle, the fourth miracle, and the five one stood.
Ndio nikasimama hapa. Nasema watano, Yesu anasema
And the fifth one said, Jesus said,
mtanyosha mikono yenu wagonjwa kwa jina langu mimi Yesu, na watapokea uponyaji.
you raise your hand to the sick by my name, and they receive illness.
Tukashika mamlaka ya kupomoa hii kansa.
We shall take the authority to remove this cancer.
Sasa nimetoka pale, nikatoka pale niko na jimbia yangu.
By the time we departed that place, for me, I just went.
Kesho asubuhi sawa namfungua hivi, naona vile vitu vinaanza kukauka.
And I said, tomorrow morning, by the time they opened, they saw the green started getting dry.
Deuxième jour binakauka.
Second day, they are drying.
Troisième jour ndo daktari anapita pale.
Third day, and I went.
Sasa alipita pale akakuta mume iko bien, yale maumivu hakuna.
By the time she passed, she found the thing is good, the pain, everything.
Anaona niko naongea vizuri. Sasa what?
Just the guy talking to her and say, what?
Kuna nini?
What is it?
Akamfungua, kumfungua akutana hivi vyote vimekauka.
And opened the chest, and everything, they are all dry.
Troisième jour. Ambia nini imepitika?
And what happened is my senior pastor who passed by.
Akamwambia ni mchungaji wangu amepita hapa. Mchungaji, mchungaji.
Pastor, who?
Alifanya nini?
What did he do?
Ambia aliniombea.
He just prayed for me.
Mungu kuombea alifanya nini? Eti alitia mkono wake huko ndani.
Just placed his hand inside.
Au kuangalia mikono yake hapa ilikuwa kitu. Asa hapa kuwa kitu doctor.
It wasn't anything, no.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio akaenda anasema no, it's not possible.
He said and said, this is impossible.
It's impossible. It's impossible. It's impossible. Akampeleka mradiography.
And took it to through the scan.
Kumpitisha mradio bakuta cancer negative.
They found cancer negative.
Akasema no, juu hapo ni radio.
And they said, no, let's go back to the scan.
No, no, no. Hospitali wanaamini sana ni Kira hospitali kule Burundi.
And those believe, and they said, let us go to the hospital.
Akaambia mpeleke Mkira hospital. Akamtransfer, akampitisha mscanner, pita mscanner na scanner kakutana negative.
They went to the scan, they went to the scan. The scans showed negative.
Mwa ile miezi miwili walimpatia.
In those 2 months, today, had 7 years now and still living and still alive.
Leo anakuwa na miaka 7 leo na yuko salama. Nataka nikwambie
Let me tell you,
mahali ambapo hata mganga hata daktari anaweza kusema impossible,
at times the doctors, they can say it is impossible.
kuna yule anayesema kisichowezekana kwa wanadamu kwake yeye kinawezekana.
There was the one who said, whatever it is impossible to human, to God it is impossible.
Mtu mmoja sema amen. Alo, huyu mama niko ninaongea wa Kenya, iko huko Kenya, akaambia mume wake, mkubwa yake na waganga, yule Mungu wa mchungaji wangu nimeona chenye ametenda kwa Baba Die, ndio imani niko nayo, na huyo huyo Mungu atanitendea na mimi.
This woman who was talking to in Kenya said, I said to the husband, the senior brother and all the people, the God of your senior pastor, what he did, senior pastor, is that the faith that he has, she has. That's what the Lord will do it to me.
Wakamtosha
And they departed her.
waganga wana respect, Kama unakataa unakataa.
And They respected the word. If you refuse, you have refused.
Anambia mtoshe umpeleke ile kufilia kwenu.
And just take him and to go and die to your place.
Wakamfikisha ku airport, airport wakamleta mpaka kanisani.
They reached to the airport. Airport, they brought her to the church.
Ndio alimwambia msinifikishie nyumbani, mnipeleke kanisani.
Said, reach me to the church, but not at my place.
Ndio mkuu wake akaniita, mbia tuko hapa kanisani tunakusubiri.
And someone called me.
Nikamwambia kuna nini?
We are here at the church waiting for you. And say, what is it?
Kuna nini? Nikamwambia, akanambia hakuna shida papa, tunakusubiri tu hapa kanisani.
And they answered, it's no problem. We are just waiting for you at the church.
Okay. Na hawa ni waheshimiwa, alikuwa yuko pamoja na mwenzake hivi leo ni premier vice president Burundi.
They are honored. Is a prime minister.
Nikatoka nikakuja kanisani.
I came.
Sasa nafika kanisani ndio nikakutana wamemlaza pale kwa Blankaro, wamemlaza pale chini.
By the time I reached, I see she's laid down.
Nikamwambia kuna nini nini?
And I say, what is it?
Ndio akanitafsiria yote nitokuelezea.
And they started explaining one by one.
Ametuambia ingo imani yake
And she said, by her faith,
Mungu wa mchungaji wake, jinsi alimponya Baba Die, na vivyo hivyo naye atamponya hivyo hivyo.
the Lord of his servant, how the Lord healed him, that person, that's how she will also be healed.
Sasa ndio tunamleta hapa.
That's why we have brought her here.
Baba, kazi inabakia ni yako wewe na Yesu wako.
And the work will remain you and your Jesus.
Nikainua neno, nikaingia kutokana na imani yake jinsi ilivyo ya ujasiri,
Now, how her faith was really high.
jinsi nimeona ujasiri wake ya kwamba huyu Yesu atamponya, na mimi nikasimama kwa ujasiri nikatangaza, siamini,
How I saw how trustworthy and mighty this Jesus will really heal her. That's why I told the pastor. I'm saying that I don't believe
siamini kwamba hii kansa
that this job or this work
iko mpango wa mbingu.
is in the plan of God.
Kama hii kansa iko mpango wa mbingu,
If it is in the plan of God,
na kama hivi wenyewe wa dokta waliandika
and if this is how the doctors wrote,
viko mpango wa mbingu, c'est-à-dire unapashwa kufa, c'est-à-dire haupashwi kupata mtoto na unapashwa kufa.
it is in God's plan that you're supposed to die. You're not supposed to get children, you're supposed to die.
Kama niko mpango wa mbingu, hakuna sababu mbingu zikupatia ile ndoa.
If it was the plans of the heavens, the heavens wouldn't have given you that marriage.
Yaani ile ndoa manake haiexiste mbinguni. Alors kama mbingu zimekupatia ndoa, manake mbingu zinakuwa unazungukwa na watoto.
That wedding doesn't exist in heaven. If the heavens gives you a wedding, the heavens will also give you children.
Hii ndio verite.
That is the truth.
Vinavyoonekana juu yako, ce sont des réalités.
Whatever is visible to you, so the reality,
Yes, realities. Ce sont des réalités. Munisikie hiki kitu.
listen to this.
Les réalités ni vitu vinakuonekana iko kumacho.
The reality, the thing that are visible by eyes,
Au fait, shetani, wachawi, mapepo wanaweza wakakutupia kitu, wanakutupia na hali, wanaikutupia eko na vinakufanana bien bien.
but the devil, the witch, the demon, they can throw you things, they can take you the situation to give it, to throw it to you, and they can even resemble you.
Wengine ni magonjwa na naikutandika kuna inakufanana
If it's sickness, and they give it, the sickness starts resembling you.
na vinakufanana bien bien, ni vitu vinakuonekana eko.
They resemble you. You think that they are
Ça, ce sont des réalités.
the things which are reality.
Hata je yuko ndani yako, ukienda kwa waganga, vile vyuma vyao vinatazama, vile viko vinaona ni marealite juu yako.
What even inside you? Whenever you go to the hospital, their machines, they see the reality which is inside you.
Alors, kuko yule aliyesababisha hayo marealite juu yako.
But there is the one who can take away those reality over you.
Kuko yule aliyekupiga akakutandika hayo marealite juu yako.
The one who made those reality over your head, which has made you to sit down and broke them and to suffer.
Ndio yanakukandamiza na kukalisha, yanakupomoa wewe wote. Hatutembei juu ya marealite.
You're not walking over reality.
Kuna yule anayeongea anasema,
But the one who says,
je suis la vérité, je suis le chemin, la vérité et la vie. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yaani mimi ni njia, kweli na uzima.
For me, I'm the way, the truth, and life.
Niko tafuta hili neno la vérité, the truth.
The truth.
Hakusema mimi niko réalité.
You didn't see that for me, I'm the reality.
Mimi niko vérité.
For me, I'm what?
En fait, vérité divine ni kile ambacho mbingu zimeandaa juu yako.
Truth, the true divine. Something that the heavens have prepared for you.
Ni zile ahadi mbingu zimetengeneza juu ya maisha yako.
It's what the heavens is preparing for your life.
Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mungu anaongea
The God speaks
kupitia mtumishi wake Yeremia.
through the servant, his servant Jeremiah.
Jérémie chapitre 29 verset 11.
Jeremiah 29, 11th verse.
Mungu anaongea.
The Lord speaks.
Nikirudia mkifaransa, takitafsiri. Car je connais les projets que j'ai conçus en votre faveur.
Laisse-moi te dire, acha nikwambie piko projet Mungu amepanga juu ya maisha yako.
There is a project in your life.
Nasema ziko projet Mungu amepanga juu ya maisha yako.
There are projects that are placed in your life.
Mu français moja wanasema car je connais les pensées que j'ai formées en votre faveur. Mwingine français, mwa Biblia yangu panasema car je connais les projets que j'ai formés en votre faveur.
Amen.
Virgule. Panasema déclare l'Éternel. Asema Bwana.
Says the Lord.
Mahali pote utakuta déclare l'Éternel mu Biblia.
Whatever you see the declaration in the Bible,
Hiyo ni signature ya Mungu.
that is the signature of God.
Hiyo ni kashe ya Mungu ya kwamba haiko neno la mtu, haiko declaration ya nabii, haiko declaration ya mchungaji, ni declaration kutoka mbinguni juu yako.
That is God's stamp. It's not someone's word. It's not the declaration of anyone. It's the declaration from the heavens over your life.
Na hiyo declaration hakuna mamlaka inaweza ikaibadilisha.
That declaration, no authority can change it.
Sema amen.
Amen.
Mungu anasema car je connais les projets que j'ai conçus en votre faveur, virgule, déclare l'Éternel.
The Lord said,
Ce sont les projets de paix et non de malheur, afin de vous assurer un avenir.
Amen.
Aya, uko na ujio wako, uko na avenir yako mwanzuri.
You have the life of the Even though the devil can destroy things today, tell God you know you what is yours.
Ingawaje shetani ameharibu vya leo, mwambie avenir yako najua iko. Avenir yako iko.
Whatever is there, the Lord has prepared it and no one can remove it.
Mungu amekwisha iandaa na hakuna awezaye kuiondoa. Ce sont les projets de paix et non de malheur, afin de vous assurer un avenir plein d'espérance.
The project of your life. Amen.
Que quelqu'un dise amen. Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Na hizo projet Mungu alizipanga wakati gani?
Those projects the Lord will pray today to his time.
Anaongea tena mu Yeremia 1:5.
He speaks again in Jeremiah 1:5.
Avant de t'avoir formé dans le sein de ta maman, kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako,
Before you knew me and I, before you were in your mother's womb,
moi l'Éternel ton Dieu.
Lord knew you.
Sema amen.
Amen.
Je t'ai connu et je t'ai choisi. Mungu ameandaa kila kitu
Everything before he created you, before you were in your mother's womb,
kabla hajakuumba ndani ya tumbo la mama yako. Ameandaa kila kitu juu yako.
prepared everything for you.
Na hicho ndicho kinaitwa ahadi zenye mbingu ziko nazo juu yako.
And that's what we call the promises, what the heaven have over you.
Kuna kitu tutaenda kuongea huko mbele,
There is this thing that we shall talk about:
inaongea juu ya vision na provision.
the provision and the vision.
La vision et la provision.
The vision and the provision.
Donc il n'y a pas la vision sans provision. Mnaelewa? Il n'y a pas la, hakuna vision kama hakuna provision.
There is no vision like a provision.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Kwenye piko vision
Where there is a vision,
pameshaandaliwa provision.
there is also provision.
Na ukiangalia le mot provision
And when you see in provision,
iko subdivisé en deux mots. Piko le mot inaanza pro kisha vision.
you start with pro and then vision.
Hiyo pro ukiangalia vizuri ni pré.
That pro means
C'est ce qui vient avant la vision.
before the vision.
C'est-à-dire provision, Mungu provision ya mtu mwenyewe Mungu iko nayo mpango, iko nayo maono.
Provision. The provision of a person which have like a vision.
Provision yake Mungu anaiandaka avant.
Your provision, God prepares it before.
Ndio maana
That's why
Mungu mkumuumba Adam
by the time God was talking to creating Adam, didn't first created Adam.
hakuanza kumuumba Adam. Mungu alianza kuumba mazingira yote alitia pale.
God created everything.
Yaani mazingira yote yenye yatakuwa kwa ajili ya maisha ya Adam,
Created the environment, what will be good for Adam's life.
Mungu aliyatanguliza pale.
The Lord made it fast.
Adam hakukuja kabla, avant ya provision, yani mazingira, environnement yake anapaswa kuwa mstanding nzuri.
Adam didn't come after the environment which was in the garden.
Mungu alianza kwanza provision, ndo akaleta avant, kisha akamleta Adam baadaye.
God first started the provision. That's when he brought Adam after.
Nataka kuhakikisha kwamba kabla mbele uletwe mwa hii dunia hii,
I want to say that before you were brought to this world, before the Lord was created, you created you.
kabla Mungu akuumbe ndani ya dunia hii, Mungu ameanza kutengeneza ahadi zako mwanzo, ziko huko mbinguni.
God first created and prepared all the promises.
Alors, ahadi zako ziko mbinguni.
So your promises are in the heaven.
Hii Ndiyo verite divine juu ya maisha yako.
Now, this is the truth over your life.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Hii ni verite divine juu yako.
This is the truth divine over your life.
Na Yesu anasema mimi ni verite.
And Jesus said, for me, I'm the truth.
Yaani mimi ndiye ahadi zako.
For me, I'm your promise.
Mimi ndiye baraka yako.
I'm your blessing.
Yaani baraka zote zinategemea kwa Mungu ni mimi Yesu.
So that all the blessings are from the Lord, that is Jesus.
Njia yote utatafuta kuzifikia, anasema ni mimi njia.
So whoever want to reach and then, I'm the way.
Yesu akukuye njia katika jina la Yesu.
Jesus, it is be a way in your life.
Nasema Yesu akukuye njia katika jina lake.
May the Jesus be your way in the name of Jesus.
Amini, amini.
Believe and believe.
Verite yako iko mbinguni.
Your truth, your testimony is in the heaven.
Sasa nikatosha ili neno.
The one who can remove this word,
Nikaambia mu vyenye mbingu zimeandaa,
what the heavens have prepared,
kansa haimo ndani.
there is no cancer.
Kama Mungu amekupatia ndoa, kansa haimo ndani.
If the Lord has gave you marriage, cancer isn't it.
Na niko ninaongea, kansa yaanze kujitosha na kuhama, maana haiko mpango wa mbingu juu yako.
And the prophet said, cancer can come and they can go because it's not the plan of Jesus over you.
Sema amen.
Amen.
Na kama tunaongea, tunatosha order avec autorité,
And if we talk, we speak out the order. It is with authority.
kila pepo wanasikia.
Every demon that we hear.
Yesu anaongea anasema, Marko sura 11:22.
And Jesus said, Mark 11:22, put your faith in God.
Yesu anasema iweni na imani ndani ya Mungu. Ayez la foi en Dieu. Verset 22 hiyo. Verset 23.
23.
Ça, si vous avez la foi sans douter dans vos cœurs, mkiwa na imani, msiwe na mashaka ndani yenu, virgule, ombeni lolote.
If you have faith, don't have problem inside you. Whatever you pray, or pray for whatever you want.
Semeni amen.
Amen.
Mkiwa na imani pasipokuwa na mashaka ndani yenu,
If you have faith, without having any disturbance inside you,
mtaamuru mlima. Yani mtaambia mlima.
you shall make a mountain. You tell a mountain.
Yani vous allez donner l'ordre à la montagne.
You tell a mountain.
C'est-à-dire kila mlima.
So every mountain means that have our ears.
Yesu anamaanisha kwamba uko na masikio. Ni kweli si kweli? Yani kila mlima wako, kila shida yenye shetani ameweka juu ya maisha yako,
So that every mountain of yours, everything that the devil has placed over your life, that is a mountain over your life.
hiyo ni mlima juu ya maisha yako. Amini. Yesu anasema kwamba uko na masikio.
Believe that Jesus knows that you have ears.
Yesu anasema mtaamuru mlima, mtaambia mlima ujingowe na ujitupe baharini, nao utawatii.
You tell the mountain to go and to place itself in the water and go. And you even obey and say every mountain, every mountain.
Nasema kila mlima, kila mlima wako. Nasema usikie neno la Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
I want you to listen to the word the Lord who's alive.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikasema sai niko ninaongea na mlima unaitwa kansa.
This time I'm saying the mountain called cancer.
Sikia neno la yule aliye hai.
Listen to the words, the one who's the Most High.
Sikia neno la neno.
Listen to the word of the word.
Sema amen.
Amen.
Maneno yapo hiyo, lakini piko neno liko na mamlaka juu ya maneno yote.
Your word. But there is a word which has the authority over every other word.
C'est-à-dire maneno ya watu juu yako yapo.
The words over the people over your life, they are theirs.
Nasema tena maneno ya watu juu yako yapo.
The words over your life to the people is there.
Lakini juu ya hayo maneno yote yanayokubomoa, yanayokulilisha, piko neno lina mamlaka juu ya hayo maneno yote.
But over that life that brings you, which makes you to cry, there is a word which has authority over other words.
Mtu mmoja anaweza kusema amena.
Can someone say amen?
Nasema mtu mmoja anaweza kusema amen.
Can someone say amen?
Wakati huu niko ninaongea, ninaamuru kansa, anza kujingoa mizizi yako ndani ya huyu mtu
This time I'm saying, I'm saying to this cancer, start removing your roots
na utoke nje.
and go out.
Niko ninaambia marealite ndani ya huyu mtu imesukumwa na shetani ndani yake.
I'm speaking with the realities inside this person. The demons inside here, inside her.
Nasema ninawaamuru kwa mamlaka tumepewa na huyu Yesu, ondoka na mizizi yenu, ondoka na mujitupe baharini katika jina la Yesu.
I'm telling you to the future given by Jesus, come out with all your roots and throw yourself in the lake.
Nikabomoa kansa, nikabomoa kansa na tukamaliza.
And I broke the cancer. And I broke the cancer. And we finished.
Semeni amen.
Amen.
Akaenda.
And she went.
Walipofika nyumbani saa 6 ya usiku,
By the time they reached home, at midnight,
mkuu wake akaniita, mchungaji,
the older brother called, Senior Pastor,
Mungu akubariki.
may the Lord bless you.
Aha. Kuna nini mama?
What is it?
Sasa mdogo yangu hivi iko salama.
Now my minor sister is now good.
Yale maumivu yote ya kansa
They went and scanned with all the cancer.
yote yamemuisha humo ndani.
It is now vanished.
Nikamwambia baba alishatenda.
And I said, the Lord has done.
Kinachosalia kesho asubuhi nendeni ku hospital kwenye walimupima,
Tomorrow morning, go to the hospital where they did the scanning and the test.
wakakuta hiyo kansa
If they found that cancer in it,
na wakamwandikia hivi barua vyote vya kumtuma mpaka Kenya na India.
where they wrote all the documents for the transfer,
Mwone tu mkaverifie, lakini naamini Yesu amekwisha maliza kazi.
you go and verify. But I believe Christ has finished the work.
Semeni amen.
Amen.
Wakaamka asubuhi wakaenda Kukira hospital.
They woke up in the morning. They went to Kira Hospital crying.
Wale wale amekuja na hizo pesa zote zamenunua parcel.
And with all the money that she sold with it, I don't have anything to pay to you, God.
Anasema sina cha kumlipa Mungu wangu, sina cha kuliko, nalia nalia nalia.
And she cried and cried.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, nakuja kumshukuru huyu Mungu wako
I've come to thank your God.
na nakuja kukulilia, muite Mungu wako.
And I've come to cry for you, to call your God.
Kwenye ba daktari waliandika kama sintazaa,
Where the doctors wrote that I'll never conceive,
niitie Yesu wako anipatie mtoto.
call you God to give me a child.
Semeni amen.
Amen.
Tukarudia tukakiri,
And we started praying.
kama Mungu amekupatia ndoa,
If the Lord has gave you marriage, if Jesus has gave you marriage, didn't come from the dark realm, but came from heaven.
kama Yesu amekupatia ndoa, haikutoka kuzimu, imetoka mbinguni. Hello, na we kama piko vitu ulikamata ya kuzimu,
If there are things that you do from the dark spirit, may the dark spirit take away your life.
sawa, achilia kuzimu ivamie maisha yako na ukabaki hivyo hivyo. Lakini kama unajua hauna kitu chochote cha kuzimu,
But if you know you don't have anything from the dark spirit,
usiache kuzimu ivamie maisha yako katika jina la Yesu.
don't let the dark realm take over your life.
Simama hodari na usimame imara.
Stand still and stand where you are.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia ninaamini ndoa imetoka mbinguni, juu iko miongoni mwa ahadi zako za mbinguni ilikuwa nazo.
I believe the wedding comes from the heaven because it is in the commands from the heaven.
Alors kama mbingu imekupatia ndoa, ni juu mbingu inakuwa unazungukwa na watoto.
If the heavens are giving you marriage, just know that the heavens is surrounded by people.
Tunaingia mu verite toujours yenye mbingu iko nayo juu yako.
And we enter into the reality of people which the heavens have over your life.
Tunaenda kudeklare hawa watoto, mbingu zikuletee watoto.
We're going to call you this spirit so that the heavens can bring you children.
Tukabomoa hiyo hewa ya utasa.
And we broke the things of not conceiving.
Tukabomoa. Tukabomoa. Na acha niwaambie, tukibomoa binabomoleka.
And we broke. Let me tell you, if we break, they will be broke. If we break, they will be broke.
Tukibomoa vinabomoleka. Si Mungu anamwongelea Yeremia.
And Jesus was talking to Jeremiah.
Jérémie chapitre 1er verset 10, 9, 9, 10.
Jeremiah 1:9-10.
Mungu anamwambia, je te donne une mission envers les nations. Ninakupa mamlaka juu ya mataifa.
I will give you authority over nations.
Sema amen.
Amen.
Ukienda kusema kule mwa Efeso sura 6,
If you read in Ephesians 6,
ma verset 12, 13.
12, 13,
Car nous n'avons pas à lutter contre des êtres de chair et de sang. Wale ambao tunaopigana nao sio wa damu na nyama, mais ce sont des autorités, des princes, ce sont des nations.
those whom we battle with, they are not with flesh and blood.
Ah, semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Alors huku Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia ninakupa mamlaka juu ya hizo manation.
And here, God is saying to Jeremiah, I'm giving you authority over those.
Double point. Mission ya kwanza anampatia, anamwambia c'est celle d'arracher.
Double points. The first mission said,
Ngoa. Mkisha anasema ngoa.
get married.
Semeni amen.
Amen.
Ngoa. C'est-à-dire kuna vile ambavyo shetani amekuja akapanda juu ya maisha yako.
A plague. There are things that the devil can plant in your life.
Unajua Yesu anasema mpandaji amepanda mbegu mchana.
You know, Jesus says the one who plants a seed can plant something which is bad.
Niambie, mpandaji ni nani kawaida? Ni Mungu.
Who's a true farmer? It's God.
Anayepanda ahadi zako ni Mungu.
The one who plants your blessing is God.
Anayeandaa baraka zako ni Mungu.
The one who plants your blessings is God.
Yesu anasema mpandaji amepanda mbegu mchana.
And Jesus said the planter has planted a bad seed.
Mchana ni nyakati nzuri nzuri za maisha ya mtu.
At times the life which you live, which is good in your life, by the time it reached at night,
Na lakini ilipofika usiku, usiku unadhihirishwa na giza. Alors na giza ni nyakati nzito mbaya juu ya maisha ya mtu.
at times there is darkness. Darkness is something which is bad in someone's life.
Ni nyakati za kuvamiwa na nguvu za giza.
A time to be captured by the dark spirit.
Zinavamia teritwari yako.
They come and take your spiritual.
Kila kitu kinaharibika, kinakuwa kibaya.
Everything is now bad.
Alors, Yesu anasema mpandaji amepanda mbegu mchana.
And Jesus said, someone has planted a bad seed.
Ilipofika usiku, adui naye, c'est-à-dire shetani, akaja akapanda magugu.
When it reached at the night, and it was the master of and came and brought bad things.
Kazi ya magugu ni kunyonga mbegu, ni kunyonga ngano zisikue, ni kunyonga ahadi zisitimilike, ni kunyonga baraka zisitimilike.
What's the work of problems? Is to make the goal. Is to make so that your promise cannot be free. Is to take away the blessing never to be fulfilled.
Ala, Mungu anamwambia Yeremia, mission ya kwanza ninakupatia sio ya kunegosie.
And the Lord is saying, Jeremiah, your mission has given you is not for negotiating.
Wewe ngoa kila chochote ambacho shetani amepanda juu ya maisha yako, juu ya teritwari yako, nasema kingolewa katika jina la Yesu.
You go and unpluck everything that is being planted over your life, over your territory. I'm saying it will be removed in the name of Jesus.
Sema amena. Mission ya pili Mungu anampatia Yeremia.
That was the last assignment, the mission.
Mission ya pili Mungu anampatia Yeremia, anamwambia ni ile ya kubomoa.
The second mission was, you go and break.
Panabomoa kuta zinakuja kama barriere.
They break. It comes like a barrier, a block.
Barriere inakuja mbele za mtu ni kumzuia asiendelee safari mbele.
It's an obstacle which makes a person not to approach, to proceed.
Nataka kukuambia ahadi zako ziko mbele.
Let me tell you, your promises are in front.
Ahadi zako ziko mbele.
Your promises are in front.
Uko msafari kunaelekea kwenye ahadi zako zipo.
You are in the journey going to your promises, and you find there is a barrier so that it cannot affect you not to see and to continue.
Lakini shetani ameweka barriere mbele zako, inakuziwia usione na usiendelee. Mungu anamwambia Yeremia, hizo kuta zote bomoa, angusha.
And the Lord said to Jeremiah, those walls, break them, make them to fall down.
C'est-à-dire Mungu anampatia Yeremia mamlaka, autorité.
Because the Lord gave him authority.
Alors nakukiria Mungu akufanye Yeremia katika jina la Yesu.
And if you cry, may the Lord make you to be Jeremiah in the name of Jesus.
Maisha yako Mungu akufanye Yeremia katika jina la Yesu.
Your life, may the Lord make you to be Jeremiah in the name of Jesus.
Na Mungu akupatie ujasiri kama wa Yeremia katika jina la Yesu.
And the Lord give you courage of Jeremiah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimalize tu na kusema kwamba tulipobomoa, tunapobomoa vinabomoleka.
I'll finish saying that. By the time we broke, whenever we broke, it breaks.
Semeni amen.
Amen.
Ndani nikashika kutumbo lake, nikakiri watoto.
And I said, and hold the stomach. And I proclaim the children.
Mungu wa Adonai, Mungu wa mbinguni akupe mtoto katika jina la Yesu.
The Lord of Adonai, the heaven, the Lord of heaven, give you a child in the name of Jesus.
Hii tumbo ambayo shetani amefunga akatia kama ni minyororo, kama ni nini, akafunga,
Everything that is tied, if it's a chain and they tied it,
kisha ndio akaenda tukatumia waganga, ndio akaona hivi vinafunga tumbo yako.
and we use the doctors to prepare your stomach.
Tuna hivi vifungo vyote tunavibomoa na tunaviondoa katika jina la Yesu.
We are untying this and we are removing them in the name of Christ.
Tunakiri watoto, tunakiri mtoto, tunakiri mtoto.
We are bringing children, we bring a child, we proclaim a child.
Nikamuuliza, unataka Mungu akutangulie kupatia mtoto gani?
And I asked,
Mwanamke wa kiume?
which type of a child do you want first, a boy or a girl?
Mungu wako anisikie, anipatie mtoto mwanaume.
She said she wants a girl.
Sasa kama jinsi unavyokiri Mungu tunayeomba, tunayeabudu, huyu Yesu Kristo akupe mtoto mwanaume katika jina la Yesu.
And how you have said it, the Lord that we pray to, this Jesus Christ, give you a male child.
Akatoka akaenda.
And she went.
Baada ya miezi miwili nikaona narudi.
After 3 months, I saw she came.
Sasa narudi
She came.
nikakuwa nakauka ndani yangu.
And I had fear inside me.
Nasema ni vingine hivi narudia ni vitu gani?
Other things have occurred.
Naambia nikaona pia anaanza lia.
And she started crying again.
Mama analia.
And she cried again.
Murona sasa, Yesu wangu.
And the other said, her,
Bilikatala ni vitu gani? Mungu wangu.
did it fail?
Analia.
Oh, she cried and cried.
Baada ya muda nikaona anainua machozi.
After a time, and he raised the voice.
Kwa nimpatia mapapia mshwari,
I gave her a wipe.
ndo alitia kumacho, machozi kinamwangika na makamasi yote kinamwangika.
She placed on the eyes the tears and all the mucus.
Kwenye niko kwa sababu nisaidie.
Where I say I was really thinking a lot.
Hivi napo nitamwambia nini baba?
Now what am I going to tell this woman?
Sana maliza kulia naona anainua macho.
Finished, and she raised the eyes.
Baba, unapoona ya machozi na haya makamasi
My father, these tears that you see and these mucus
sio ya shida,
is not for problem.
ni machozi ya furaha
These are tears of joy for what the Lord has done.
yenye Mungu anatenda. Unasema ni machozi na furaha.
You're saying, I'm filled with tears of joy.
Jana nimekuwa kwa mganga.
Yesterday I was the hospital,
Nilipokuwa kwa mganga wananiambia wanakuta nina ujauzito wa mwezi na inga mbili.
and they told me, they told me that I've already conceived and it's a 2-month pregnancy.
Nikaisikia kumuinua huyu Bwana wa mabwana.
And I just praise that God.
Amen. Amen.
Amen.
Simama mahali ulipo.
Stand where you are.
Sio Simama mahali ulipo. Niwafahamishe tu kwamba tayari amejifungua, yuko pale Bujumbura,
Let me tell you that already she has conceived and she's there in Bujumbura.
na mtoto leo anakuwa na miaka 4.
And the child had 4 years.
Bwana asifiwe sana.
Amen.